Kusikia tambo zao wao wanasemaje.
Amerukaruka, amerukaruka, Costi amerukaruka, Costi amerukaruka, Costi amerukaruka.
E bwana, naona mambo yamekwiva. Safari muda si mrefu kulifuata jiji la Arusha kuifuata fainali. Hebu tuambieni nini ambacho mmejipanga nacho kwa safari hii?
Sisi tumejipanga toka ligi inaanza, tulishajipangaga. Tukasema hatufungwi, tutafungwa na mahakama tu. Sisi tumesema kuchukua makombe yote, hata kombe la mbuzi. Na sisi watu tulishaambia Yanga hii sasa hivi gusa unate. Yaani Yanga sasa hivi, Yanga raha, Yanga raha. Sio mashabiki wa Yanga watu wamenenepa. Tunachomsikitikia ndugu yangu Kosi kaja kwenye moto ambao da, afu fainali tufungwe na Kosi fainali. Sisi tunamfunga. Yaani Kosi unajua ni tawi la Simba. Tunamfunga. Hatujawahi kufeli, tunajipanga kuondoka hapa kuelekea jiji la Arusha kwenda kuchukua kombe letu na kurudi nalo Dar es Salaam na Dodoma. Au sio?
Kwanza mmemaliza ligi mkiwa ni beaten. Ninyi hiki mnakizungumzia vipi? Rekodi kali kwelikweli mmeandika.
Tulijipanga mapema na nilikwambia tulijipanga toka mwanzo. Sisi hatujafungwa mechi ya kirafiki wala hatujafungwa toka tumefungwa na Liverpool ilikuwa bahati mbaya. Lakini sasa hivi Napenda kuambia upande wa pili watani zangu, hizi raha watazisikia kwa Yanga miaka 5, Simba anisumbui tena.
Piga paka.
Na ikapata nafasi ya pili leo basi tu miaka 5 nyuma Simba anisumbui. Na kama unaamini maneno yangu utakuja kuyasikia. Kosi kesho anakufa 3 mpaka 4. Kesho Mayele ndio utaona Mayele ndio alivyokuwa noma, ana goli zake mbili kama kawaida. Mimi nikisema sibahatishagi. Kosi kaumia.
Mayele umemzungumzia, amemaliza msimu pasina kuwa mfungaji bora, kitu ambacho inawezekana mlikitarajia. Hiki ninyi kwenu kimewasonesha kiasi gani kama mashabiki?
Mayele kaonewa na marefali. Goli nyingi kanyimwa, mwenyewe unaona magoli clear ananyimwa kwa sababu sio Mtanzania. Lakini tunajifunza kutokana na makosa. Mwakani utaona sisi Mayele ana goli mpaka 30 40. Timu ya mwakani gusa
Tuwazungumzie Coastal Union. Tuwazungumzie Coastal Union, mzee baba hapa. Unadhani watakubali kufungwa tena mara ya pili? Kumbuka mliwafunga mkatangaza ubingwa. Watakubali tena mchukue ubingwa mbele yao?
Kweli mchezo wa mpira ni makosa. Sawa? Sisi tumejipanga toka mwanzo, lakini Coast kwa ukubwa wa timu ya Yanga, Coast hawatusumbui chochote. Hata achana wakina Mayele, wakina Diarra, tunampangia Abdultwalibu Msheli, Yasini, Boxer, Ninja, Baka, Mauya, sawa, Kaseke, Farid Musa, unamweka pale mbele mzee wa Mayele mmoja tu, kwa sababu Mayele wamemuelewa sana Tanzania. Na wachezaji wote waliotoka nje wamekuja kufanya kazi safari hii kwa sababu GSM wamewekeza kwenye timu ya Yanga. Kwa hiyo wachezaji wote waliotoka nje wanajitambua, ndio waliotupa ubingwa sisi. Ukichanganya na wachezaji wa Tanzania wakubwa. Faisali amechukua ubingwa kwa mara ya kwanza toka amejiunga Yanga. Ana furaha zaidi. Kwa hiyo hatuwezi kupoteza. Sisi mwendelezo wetu, wanasema Kiingereza consistency, sisi tunaendelea. Wapi hao? Cha mwisho. Na washauri washabiki wa Yanga na wanachama wajiunge, tuitegemeze timu yetu, simtegemee mtu mmoja. Timu yetu itakuwa na thamani kwa sababu ya kulipia kujiunga kwenye wanachama wa Yanga. Unalipa hii kadi hapa nayoonyesha.
Bwana, hao ni mashabiki kama ambavyo tunazungumza. Mimi nataka tuzungumze kwenye maeneo mawili. Usajili wa mambo yanatajwa tajwa, tetesi mbalimbali zikiweza kusema kwamba Mayele anaondoka, anaenda Kaizer Chiefs, ameweka dau kubwa, lakini wakati huo Morrison akihusishwa kurejea Yanga. Hebu niambie wewe kama shabiki wa Yanga katika haya mambo mawili.
Mimi kama shabiki wa Yanga hilo swala ni la uongozi. GSM ipo. Yupo rais wetu kijana Harris Engineer. Kwa hiyo hilo swala mimi siwezi kulitolea ufafanuzi wala maelezo kwa sababu liko nje ya uwezo wangu.
Wewe kama shabiki unazungumza vipi? Unakubali Mayele aondoke?
Mimi kama shabiki Mayele kwanza kuondoka haipo kuondoka. Yaani kwa swala la Mayele, Mayele anaboreshewa mkataba wake vizuri, maslahi yake yanaongezewa.
Kisha saini mitatu tayari.
Hakuna, hiyo ni propaganda za Kolo True FC. Kolo ndio yani Mazingira wanayoyafanya iwe hivyo, lakini sisi kama Yanga na mashabiki wa Yanga kindakindaki, Mayele bado yupo na ana misimu kibao tu pale Yanga.
Vipi kuhusiana na Aziz Ki? Muda si mrefu tunasikia kwamba mtamtangaza. Unazungumzaje usajili wake kama atafanikiwa kutoa Yanga?
Aziz Ki kwa usajili wake kwa sisi tunaona ni bonge, yani bonge la usajili kwa sababu ni striker ambaye alisumbua Kolo. Kolo alikuja kucheza na Makolo, tulimuona. Kwa hiyo sisi kama Aziz Ki tunajua atakuwa ni advantage kwa upande wa wananchi akiungana na Mayele na wengine kama kibao waliotajwa.
Kama Morrison.
Morrison siwezi kumtajia mimi, lakini mimi muda ukifika itafahamika.
Akirudi unataka arudi
Morrison ni mchezaji mzuri. Kama sasa hivi tumeleta kocha wa akili, wa kutengeneza akili za wachezaji. Kwa hiyo Morrison ni mchezaji ambaye ana mapungufu madogo madogo sana, ambao sasa hivi yule kocha anavyokuja atadili na Morrison peke yake. Lakini Morrison ni mchezaji mzuri, atumbezi na anafahamika karibu bara la Afrika zima.
Nani mwingine ambaye unge Kwa hiyo Morrison akija wananchi mtakuwa mmeziba mwanya yale mapengo mapengo.
Yani kwa kifupi tu Morrison pale ni nyumbani. Alienda kuzurura, kama kweli itatokea narudi pale ndio nyumbani kwao. Na mwanya ambaye ipo hata iziba tu. Morrison ni mchezaji mkubwa, sio mzuri, ni mkubwa katika hili bara la Afrika, katika klabu bingwa. Morrison ni mzoefu na hiyo michezo. Kwa hiyo mimi na imani naye, mimi kama shabiki wa Yanga na imani naye akija, sana sana tu ni marekebisho madogo madogo ya Morrison.
Sawa.
Ukisema Morrison na Manara ni vitu viwili tofauti. Morrison ni mchezaji, Manara ni kiongozi. Morrison alikuwa Yanga akaenda Simba.